Kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu, na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kubeba sio, na kwa kuwa mitume na kumbe sio, ukagundua kwamba ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ana mipango mizuri katika maisha yetu, na katika maisha yenye Mungu anatupangia mbeleni, anajua kila hatua yoyote tunaopitia na anajua hatua yoyote tunaopiga. Kumbe tunapokuwa tuko hapa, tusione ya kwamba Mungu hayuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi sababu anatuona. Alijua hatua yetu tuliyopiga wakati tulipotoka nyumbani kufika hapa, na tulijua na tuna shabaha yenye inasababisha sisi tufike hapa kwa siku ya leo. Kumbe tuikale hapa na tunajua tuko tunafikiria hiyo shabaha yenye tusababisha sisi tutoke manyumbani tufike hapa. Najua wakati kama na hii je, shetani anamuda hii, Mungu anakuomba umupatie hii muda ili apate kuzungumza na wewe, apate kuzungumza na wewe. Kuwa tuko wa Kristo na kumbe ndani mwetu hatuko wa Kristo, sababu Mkristo yoyote ni sherti amjue Mungu, na anapomjua Mungu ni sherti awe na woga, na kama hauna woga ni kusema kwamba bado wewe hauyakuwa Mkristo, sababu Mkristo yoyote ni kuwa na woga, na Mkristo ni sherti akuwe mnyenyekevu. Tulienda kuangalia Mkristo yoyote anayekuwa na Mungu ndani mwake ni sherti awe mnyenyekevu. Kumbe kwa wakati huu tunyenyekee.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, nazidi kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu anayonitendea, kwa sababu sio kwa neema yangu, bali ni kwa baraka za mahospitali, na kuna wengine wako katika majeneza, kuna wengine ambao wako kwenye mamochwari. Sasa kwa hiyo mimi sina budi kusema asante, kwa sababu bado nazidi kupumua na bado nazidi kutembea. Mungu azidi kunibariki sana. Bila kuponda muda, tuangalie katika kitabu cha Mithali sura yake ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Kitabu cha Mithali. Tuangalilie katika kitabu cha Mithali.
Mithali ngapi?
4
Mithali 4
23 hadi 24.
23, 24. Basi tunaenda kusoma Mithali hii mistari 2, 23 na 24 inasema hivi: linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemchemu za uhai. Tenga mbali nawe lugha potovu, wala midomo yako isitamke maneno madanganyifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni methali au proverbe ambazo Sulemani alikuwa anaambia watu wake, kwa sababu Sulemani alikuwa ni mfalme, na wakati alipokuwa mfalme alikuwa anatoa mifano au pengine tunaweza tukasema proverbe au methali, ndizo methali. Methali ni tunaweza tukasema ya kwamba ni kama mifano au ni hadithi ambayo ilimeshawahi kuwa na ambayo haijawahi kuwa, ndiyo methali. Kwa hiyo Sulemani alipenda kutoa hizi methali kuambia Watu wake ili wajue namna ya kuishi au namna ya kujiweka karibu na Mungu. Ndio maana alisema ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu moyo ndio huwa unatoa mambo. Moyo unawaza na baadaye moyo unampa ulimi au mdomo, ndipo unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani alipenda waambie watu wa Mungu tupate kulinda mioyo yetu, kwa sababu mioyo ndiyo inayoonyesha kila kitu. Moyo huo huo ndio unabomoa na moyo huo huo ndio unaounganisha. Kwa hiyo tupate kulinda moyo wetu. Neno letu la leo linatuambia kwamba linda moyo wako, ndio neno letu la leo ambacho tumekitoa katika kitabu cha Methali sura yake ya 4 mstari wake wa 23 hadi 24. Tusome kwanza Yeremia tena sura yake ya 7 mstari wa 9.
Tunaenda kusoma Yeremia 7 mstari wa 9. Inasema hivi.
7 mstari wa 9 hadi wa 10, Yeremia.
Yeremia 7:9-10 inasema hivi. Mnaiba, mnaua, mnafanya uzinzi, mnaapa uongo, mnamfukuzia Mungu Baali ubani na kuabudu miungu mingine ambayo hamjapata kuijua. Kisha mnakuja na kusimama mbele yangu katika hekalu hili linalojulikana kwa jina langu na kusema, tuko salama, huku mnaendelea kufanya mambo hayo yanayonichukiza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo hapo wanasema kwamba inamaanisha kwamba tunaiba na tunatenda mambo yasiyofaa. Kinachosababisha mtu aibe ni nini? Ni moyo. Moyo ukiwa wa tamaa, lazima utafanya mambo yasiyowezekana. Moyo ukiwa na mambo ambayo unawaza mambo ya ajabu ajabu, utafanya kisichostahili. Kwa hiyo kinachotakiwa tuulinde moyo, kwa sababu moyo ndio unaleta madhaifu na ndio unaleta mema. Moyo ndio unaleta ujasiri. Moyo huo huo ndio unaoleta mafanikio. Jina la Mungu libarikiwe sana. Leo nilisikiliza mfano mmoja. Huo mfano ulinijenga sana. Walikuwa wanasema hivi, ukamate pesa uweke hapa, na ndizi uweke hapa, kisha upatie nyani, nyani itachagua nini? Nyani itakimbilia kwenye ndizi, ajue kwamba pesa ndizo zinazonunua ndizi. Ni kwa sababu ya nini? Moyo wake umemuona ya kwamba ile ndizi ndiyo ya thamani kuliko pesa, na hajui ya kwamba pesa ndiyo inanunua ndizi. Kuna mfano mwingine ambao ni mfano ambao unaonyesha wazi ya kwamba ni moyo ndio unaofanya kazi. Ukiwa na moyo wa ujinga, kwa hiyo inaonekana kwamba hautafanya chochote. Mtume, yani Sulemani, mfalme Sulemani alipenda onyesha yote ni kwa sababu ya nini? Moyo wako ndio chanzo cha mafanikio yako.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa.
Bila kuwa na moyo. Kwa siku moja Nyerere ndo aliyetoa huo mfano. Huo mfano ulikuwa ni kwa sababu ya ujinga. Mtu una maana una hofu, kwa sababu mimi nimesha kuviona. Mtu anaweza akaja hewa ni mimi nina oro yangu hapa, kumbe ni jiwe. Kwa yule ambaye hajawahi kuona oro. Na wewe una ya kwako pale.
Kumbe aliona ile.
Yeye anakuja anakuambia hii yako sio original.
Oh, yes.
Hii yangu ndio original. Kwa sababu ya moyo wako ambao sio mzuri, utatamani sasa ubebe ile ambayo sio nzuri ili wewe umpe nzuri yako ambayo unayo.
Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kwa sababu ya nini? Kutokulinda moyo. Ndio maana unaweza ukapata kitu chako cha thamani kwa sababu ya nini? Wewe umeshindwa kujua. Moyo wako unakutuma ya kwamba kile ndio kizuri. Umeshindwa kuulinda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuulinde moyo. Ukilinda moyo utajiri utaupata. Ukilinda moyo hata ufalme wa mbinguni utauona. Kwa sababu ya nini? Umelinda moyo wako. Tusomee katika kitabu cha Marko. Marko 7:21.
21
Ndio, tutafika hadi 23.
Hadi 23. Inasema 21 inaanza hivi.
Ndiyo.
Maana kutoka ndani moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uaji, uzinzi, uchoyo, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, kashfa, kiburi na upumbavu.
Ndiyo.
Maovu hayo yote yatoka ndani ya mtu, nayo humtia mtu unajisi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa katika kitabu cha Marko ametaja mambo mengi ambayo yanahusishwa na moyo. Ndani ya moyo wako ndio kuna mawazo mapotofu, kuna uasherati, maanake kuna mambo mengi, tamaa, nini. Na ndio maana tumesema ya kwamba kama hukuulinda moyo, unaweza ukaingia kwenye vishawishi ambavyo havistahili. Kwa hiyo tunatakiwa tu tunalinda mioyo yetu. Wakati tunapoongea, inatakiwa tuwe tunaongea mambo ambayo yamefaa, na wakati tunapojibia tuwe tunajibia mambo yanayofaa. Kwa sababu ya nini? Ili kuulinda moyo. Usipoulinda moyo, nakwambia kwamba ufalme wa mbinguni hatuwezi tukauona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo yote yanaonyesha kwamba moyo ndilo sanduku ambalo limebeba uzima wa mtu. Moyo ndiyo kila kitu ambacho kimefungashwa ndani ya maisha yako. Usipokuwa na moyo mzuri, usipoulinda moyo wako, wewe utakuwa kila kukicha ni mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarudi katika kitabu cha Waefeso ili tena tukamalizie.
Kitabu cha Waefeso.
Waefeso 16.
Waefeso 16.
Waefeso 6
6
mstari wa 14.
Mstari wa 14 inasema hivi: basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama mkanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa tujifunge mikanda kiunoni. Wakati wazee wa zamani walipokuwa wanafanya, wakianza kucheza, wenyewe walikuwa wanachukua vitenge wanafunga kiunoni. Kwa hiyo tujifunge hivyo ni kwa sababu ya nini? Ili ndani ya vifua vyetu vibaki kuwa na thamani. Kujifunga.
Ule mkanda sio kwamba ni wewe kuchukua mkanda na unajifunga, hapana, ni kujizuia, ni kulinda moyo. Usipolinda moyo, ina maana kwamba wewe haukufunga mkanda kiunoni. Kwa hiyo kinachotakiwa tufunge mikanda viunoni ili siku moja tupate kuona ufalme wa milele na milele, ili moyo wetu upate kufanya kazi. Na mimi ni neno fupi liwe kwenu na kwangu pia, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Moyo ni kitu cha muhimu kwa mwanadamu ama kwa kitu chochote. Moyo ukatoweka, hauiti tena kuwa mwanadamu. Kumbe tunapolinda moyo wetu ndipo pale tutaendelea kuwa wanadamu, tutaendelea kuishi jinsi tunavyoishi. Lakini kama moyo wetu hatuulinde, ni vigumu sana huyo moyo kufanya nini? Kuendelea kukua. Ni ndio kwa maana kwa mstari yenyewe ndugu ametupatia kusoma katika Marko 7. Hapo unajua Yesu alikuwa kwa Wafarisayo hapo. Alikuwa kwa Wafarisayo. Sasa hao Wafarisayo wakati walipoona mitume wa Yesu Kristo wako wanakula chakula bila kunawa mikono, bila kunawa mikono. Na kule desturi ya Wagiriki, mbele wa kule ni sherti wafanye nini? Wanao mikono. Ama wakiuza chakula sokoni, mbele ya kukipiga ama mbele ya kukitengeneza ni sherti wakisafishe. Lakini walipoona wa mitume wa Yesu Kristo wako wanakula bila kunawa mikono, na ndipo pale au Wafarisayo wakaenda kuambia Yesu Kristo, Mwalimu, inawezekanaje watu wako wao wakule unajisi? Wao wakule kwa unajisi, maanake wakule kwa hali isiyofaa. Lakini hapa ndipo kule chini sasa Yesu Kristo alienda kuambia ya kwamba wao wanatia sheria zao, lakini hawamtii yeye Mungu aliyeweka hiyo sheria. Wanafuata mambo ya wababu zao, lakini hawafanyi nini? Hawafuati mambo ya Mungu. Na alipokuwa iko na wale watumishi, wale watumishi wake sasa, wanao wakaanza kuuliza, hii mfano ama hii mambo umesema namna gani? Kwa nini umesema? Na wao pia hawakuelewa ni kitu gani Yesu Kristo yuko anazungumzia. Kumbe kama sisi wa Kristo tunahubiriwa ya kwamba tulinde moyo wetu, na kama tunaweza kufanya mambo ya kuanzia kwamba tunalinda moyo wetu, kumbe na sio vivyo jinsi Mungu anahitaji sisi tuulinde huyo moyo wetu. Hao wanafunzi nao wakauliza Yesu Kristo, hayo alizungumza hayo mambo kwa kumaanisha nini? Na ndipo pale Yesu Kristo aliwaambia kwamba unakula chakula kinaenda tumboni, si vile? Ukikula chakula si kinaenda tumboni, na kinapotoka kimefanya nini? Ndio kimekuwa kibaya. Unakula chakula kinaenda tumboni, kinapotoka kinakuwa kibaya. Nani mwenyewe anataka toilet ananyamba kisha tena anaenda angalia nyuma kwenye ametia hiyo nani? Si hakuna, si kila mtu anakuwa anafunga mapua. Lakini sasa hapa Yesu akasema kile kinapotoka ndani ya mtu ndio kinamfanya mtu kuwa najisi. Sababu ya nini? Sababu kile kimetoka ndani ya moyo wako. Kimetoka ndani ya moyo wako. Na tumeambiwa tulinde moyo wetu. Kumbe wewe jua ya kwamba Mungu ameshakuwa na wewe, Mungu Amekulinda, Mungu amekubarikiwa kila kitu chochote, lakini chunga moyo wako kwa mambo unayotoa ndani ya moyo wako, ili isikufanye wewe kuwa na mdadisi. Mungu ana shabaha na malengo katika maisha yetu, na ndio kwa maana tunapokuwa wadogo hivi, haya mafundisho tunayoyafundishiwa tukishindwa yashika, tukishindwa yafuata, na wakati tunapokuwa wengi, hakuna kitu chochote chenye tutafanya nini?
Kila siku asubuhi unapoamka waenda kanisani, wasema wamuomba Mola. Mchana kutwa unashinda bila kufikiria maneno uliyosoma kanisani. Usiku unatukiza sasa matendo yako ya giza. Wewe ni mnafiki kweli, unaenda kuingia kwenye vilabu ya pombe unalewa utakavyo, unaingia nyumba za makahaba, unatenda yale mambo kwa siri. Kesho yake asubuhi kanisani, maombi marefu wewe utaomba ishwe, utatapikwa. Umekuwa kila siku ukionekana kwenye hekalu, hata waongoza ibada mazuri, unakutwa sasa ukizungumza maneno ya siasa ya ulimwengu. Jioni unakutwa umejiunga na vyama vya siasa. Wewe umekuwa kinyonga, mguu wako moja umo kanisani, mguu mwingine kwa mambo ya siasa. Wewe ni muongo pia mfisadi, utumiki ya siasa na Injili. Ndugu yangu, kweli huo si ungwana, jigeuke uwe we unashangaza ishwe,